Amen. Kwanza napenda kuwashukuru kila mmoja alifika mahali hapa. Naanza kwa utambulisho. Utambulisho wa kwanza utaenda kwa mke wangu, my precious.
Wacha wewe. Nani?
My precious.
Your precious. Hebu precious wa mtu basi, ukiwa unatambulishwa mama, jicho linalegea, utazani drip ya kwinini imezidi mwilini, tumuite daktari. Wakati huo umelala kwenye kifua cha Mr. John. Hebu sogea kidogo. Sogea, sogea, sogea. John, hakikisha mkono unapita kona ya Nyatolotolo C namna hiyo. Mama lala kwenye kifua, alafu mtambulishe namna hiyo. Wow. Hebu muite tena nani?
My precious.
Na lile jina jingine?
Passion.
Passion wa mtu huyo jamani. Jamani, mapenzi bila Kiingereza yaendi uongo. Umesikia neno hilo? Amesemaje?
Napenda kumtambulisha my husband.
Wewe. Hebu tupige makofi mengi tafadhali.
Na hiyo ila neno lenu naomba tu mshike Biblia. Biblia ndiyo mambo yote, hakuna kitu kingine tofauti na Biblia. Na najua kwamba ukishika Biblia ndoa yenu itadumu na mtapanua dunia. Mungu ni mkubwa na Mungu ni
Yaani ukishika Biblia ndoa inadumu na mnapanua dunia. Dunia inaongezeka, maana yake idadi ya watu jamani. Asante. MC sio mchungaji, lakini ninaweza kumuomba Mungu. Nitaomba ombi moja kwa ajili ya familia takatifu. Tumheshimu Mungu, tuinamishe kichwa. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu kwanza umetupatia uhai na uzima, zaidi ya yote umeijalia familia hii mpya, leo wamekuwa mwili mmoja. Mjalie baba, fungua njia za uchumi akafanikiwe, lakini pia mjalie mama amtii sana mumewe, na umjalie uzao wa kutosha, ikiwezekana mama apate ujauzito mmoja ajifungue mapacha 6. Wote tuseme amina. Kata keki kwa mara ya kwanza.